Michezo ni ajira. Watu wanalipwa mabilioni ya pesa kwa ajili ya michezo. Leo hii Azizi Andabwile amechukuliwa kwenda kuchezea Singida, lakini na kule Singida nako wamekuja watu wanataka aende, nitaje nisitaje, naomba niiache. Haya, naomba niishie hapo. Ana nchi fulani inamtaka, maana yake ni kiungo mzuri wa katikati wa kugawa mipira, pasi zenye uhakika. Sasa michezo sio ramli, pigeni mazoezi ya nguvu. Lakini pia niwaambieni wale watakao kuwa wazuri, mnaweza timu inayopoteza mwelekeo inashindwa kusonga mbele, tunaipa nafasi ya kusajili mchezaji ambaye timu yake imeshindwa mashindano. Tumeelewana hapo? Yaani kesi leo hii Omera amefungwa, lakini ana wafuasi wake wazuri, tunawachukua tunasonga nao mbele, ili tukifika mwishoni tupate krimu nzuri zaidi ambayo tunaweza kupata wachezaji wazuri zaidi. Lengo letu ni kwamba tupate wachezaji watakaochezea Ihefu, Mbeya City, Tanzania Prisons, Ken Gold, Boma pia na timu nyingine, Mbeya Kwanza. Hao wote watakuwepo hapa. Cheza kwa nidhamu, tumia uwezo wako wote na nguvu zako ulizonazo na maarifa ulionayo ya mpira.
Naitwa Joseph Mlundi, mwenyekiti wa timu ya Mbeya City. Kimsingi mashindano haya sisi kwetu ni ya muhimu sana kwa sababu moja ni kwa maana nyingine tunaibua vipaji vya kutoka nyumbani. Kwa hiyo sisi kama klabu tunaona ni vizuri tukiwa na vijana ambao wanachezea Mbeya City lakini wakitoka katika ukanda wa nyumbani. Kwa mfano vijana ambao wamekuja kuchezea mashindano haya tunaye pale, tunaye kijana wetu mmoja ambaye anaitwa Mwabukusi ambaye anachezea timu ya Mbeya City. Tunao na wengine. Kwa hiyo hata Christian Ngusi ambaye sasa hivi anachezea timu kubwa sana amecheza katika mashindano hayo. Sio kama klabu tunaona ni vizuri sana kuweza kuichukua vijana ambao wataweza kujiunga na klabu zetu hizi ili kuweza kuinua na vipaji na vingine.
Kushukuru mashindano haya kuwepo katika wilaya yetu. Kwanza ni chachu ya hamasa kwa vijana kuendelea kupambana katika mchezo wa mpira wa miguu katika wilaya yetu na wilaya zingine katika mkoa wa Mbeya. Mimi napenda kuwaasa ndugu zangu tuendelee kupambana. Mpira ni ajira, mpira ni pesa, mpira ni kazi kama kazi zingine. Mchezaji analipwa pesa kuliko hata mwalimu ambaye anakaa shuleni. Kwa hiyo wanangu, naomba tupambane, tuendelee kujituma ili tuweze kufikia malengo yetu ambayo tumejiwekea. Kuna changamoto nyingi, lakini tuweze kukabiliana nazo, tuendelee kufocus katika kile ambacho umenuia katika nafsi yako.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.